Balozi Seif Ali Iddi alitoa kumbusho hilo alipofanya ziara fupi ya kukagua maendeleo ya mradi wa maji safi na salama katika kijiji cha Fujoni Meli 14 unaoendeshwa na wananchi wenyewe, ambapo tayari umeshafikia hatua ya ujenzi wa mnara wa kuhifadhia matangi ya maji baada ya kumalizika kwa uchimbaji wa kisima. Aliwapongeza wananchi wa kijiji cha Fujoni Meli 14 kwa uamuzi wao wa kujitafutia maendeleo kwa jitihada zao wenyewe, sambamba na kuondosha changamoto inayowakabili ya upatikanaji hafifu wa huduma za maji safi na salama katika kijiji chao. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Mahonda, aliwahakikishia wananchi hao kwamba yeye kama kiongozi hatochoka kuunga mkono juhudi zao kwa kutia nguvu zitakazoamsha ari ya kukamilika kwa wakati miradi ya kijamii, hasa ile ya huduma ya maji safi na salama.
Sasa mtafuteni fundi wenu aangalie, asikilize ushauri utolewa hapa, kwa sababu tunaweza kujenga tukaweka matangi juu kule, mkamaliza mkafunika jamvi, ikajaa maji kule, baada ya muda mfupi nakuta mnara huu unakatika.
Mapema msimamizi wa mradi huo ndugu Ali Omar Maulidi alimweleza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kwamba awamu ya kwanza ya uchimbaji wa kisima zimeshafikia hatua nzuri, na kwa wakati huu nguvu zao wamezielekeza kwenye ujenzi wa mnara wa kuhifadhia matangi ya maji mawili yenye ujazo wa lita 15,000. Ndugu Ali amesema kinachosubiriwa kwa sasa ni hatua ya kumwaga zege ili kukamilisha kazi hizo zitakazokwenda sambamba na miundombinu ya usambazaji wa mipira ya maji katika mitaa ya kijiji hicho.
Kwa hiyo tutakuwa tumemalizia kuhusiana na mnara, ila itabakia matenki na mipira kusambaza.
Akitoa shukurani kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Fujoni Meli 14, mmoja wa wazee wa kijiji hicho alimshukuru mwakilishi wao kwa moyo wake wa kuendelea kuunga mkono nguvu za wananchi licha ya kutangaza kutogombea tena uwakilishi kwenye uchaguzi wa mwaka huu wa 2020.
Nasema wataboresha mzee kwa haraka ili mafanikio yapatikane.
Katika ziara hiyo, Balozi Seif akirejea katika majukumu yake ya kawaida, alipata wasaa wa kusalimiana na wananchi waliopo katika kituo cha usafiri wa abiria Meli 8 kwa Nyanya, ambacho kimekuwa na harakati za kibiashara zilizolenga kuwahudumia wasafiri hao. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.